Sioni chenye umefanya. Maybe kuna wale wanaona chenye umefanya. Sasa waambia Wakenya, kwa hii one year umetenga nini ama umefanya nini? Mradi gani umefanya kama rais wa Kenya? William Ruto is a lithic president. Kwa sababu huyu jamaa since aingie kwa nini? Kwa kiti. Since aingie kwa kiti, huyu jamaa amekuwa akipromise tu watu, nitatenga hii, nimetenga hii. William Ruto, mimi nilishakwambia, ulisema umeweka 50 billion, 50 billion kwa mavijana. Mimi kama vijana,
Ulikuwa shule gani?
mimi
Shule gani?
William Ruto, order, order, order. Put those people in order. William Ruto, mimi kama kijana nataka tu milioni yangu, nataka tu milioni yangu nifanye nao vitu zangu, nipe tu milioni yangu. Juu William Ruto alisema ametenga 50 billion kwa mavijana.
We, baba Raila Amolo Odinga ndiye amekuwa mtu anapima nayo siasa ya Kenya. Wanaambia Raila Amolo Odinga ati baba, usisalamie Ruto, baba usifanye hii. Wakati wanajificha wakienda kwa nyumba ya Ruto kukula, Raila Amolo Odinga ako kare kwake. Wakati wanajificha wakienda kusalamia na Gachagua, Raila Amolo Odinga hayuko. Saa hii baba Raila Amolo Odinga, chenye Mungu ameweka mbele yako rarua. Usiogope kukula. Kula, lakini uambie mtu msimamo wako. Baba, sisi hatutaki handshake, lakini pesa ukipewa kula. Ama ni aje? Sababu baba, hata wewe uko na tumbo. Watu wenye unatetea, kwa mfano umetetea wabunge wa Jaluo, hakuna kitu wamefanya. Babu Owino peke yake na huyu akina Ladwa ndio amekuwa akisimama na wewe. Umekuwa ukitetea wabunge wa Luhya, wakina Musalia Mudavadi, hakuna kitu wamefanya. Mwisho walienda huko wakakusaliti. Umetetea Wakamba, mwisho wamekusaliti. Umetetea Wakikuyu, mwisho wamekusaliti.
Mjukuu ameongea mbaya.
Umetetea kila mtu, mwisho wamekusaliti. Baba Raila Amolo Odinga, baba, mimi nakuomba hivi, hata kama ni mimi nakuomba hivi, Raila Amolo Odinga, wewe ndio hope yetu.
Choma Kenya.
Wenye walisema risasi imeisha, risasi ya baba yao ndio imeisha.
Bado. Hey.
Risasi ya Raila Amolo Odinga iko lifeline, imebaki moja na kuna mahali tuna M. Baba, nyamaza wewe sahi, kwa hii umri yako chenye umepata kula, lakini uchunge usikule sumu, usiingie kwa serikali ya Ruto, kaa opposition. Lakini sisi tunajua Mungu ndiye alikuleta Kenya ukomboe maisha ya Wakenya. Wakenya ni watu kama Waisraeli wenye Musa aliwacha akipanda mlima.
Mimi nikisupport Kimbikimbi.
Wakati Musa alipanda mlima, wakati Musa alikuwa anapanda mlima,
Mimi nikisupport Kimbikimbi nasema hao watu watuwache.
wakati Musa alikuwa anapanda mlima kwenda kuongea na Mungu, Wanaisraeli walianza kuabudu mwanamke inakaa kama ndama.
Na baba asikwe Moses enye aliona Kanani hakufika.
Sasa saa hii chenye mimi nasema
Sakana fika Kanani ni muishi.
Raila Amolo Odinga, sisi wa Kenya ndio tumekuangusha. Baba, tunakuomba msamaha. Baba, tusamehe.
Tunakuomba msamaha.
Mungu Baba,
Tumeona Kanani na tujafika.
wakati unaongeza watu miaka, tafadhali ongeza baba
Asante sana baba.
Asante sana.
Bwana Kimbikimbi.
Democracy in our political parties. Mi naona democracy kwa party zetu hakuna, sana sana chama yangu ya ODM. Democracy imeisha. Our leaders and our members practicing democracy in political parties. Kama baba juzi, yeye ndiye amepractice ODM peke yake ndio ina practice democracy. Sababu hiyo discipline committee vile imekuja, hata wakati vile watu wanasema kina Passaris wanakuwa favored na kina Jalango wanakuwa disciplined. Mimi naona iko sawa, sababu saa hizi sisi Kenya kuanzia kitambo, wakati nimekuwa mdogo, wakati nimeanza kupiga kura 2007, unapigia chama, hatupigii mtu, sisi tunapigia chama. So wakati mtu anachukua party, Ticket alafu ana defect. Huyo mtu anatakana kuwa disciplined kabisa. Hata hawa watu wa bunge wanne hawa Waluo Nyanza hawa, natakana kuwa hata expelled kabisa. Hakuna mtu kusema ati huyu anaonewa ama anafanyiwa nini. Kwa hivyo hapo baba ako sawa, watu watolewe. Watu watolewe warudi by election. Tuone kama watarudi, sababu kama najua Jalango hapo wale alichaguliwa sababu ya ODM, hata si yeye. Ati sababu ya celeb hapa nini anasema, anajitetea, anasema yeye ni celeb, alichaguliwa sababu ya celeb. Waja defect, arudi election, tuone kama atarudi. Na hao wengine wale wa Luo Nyanza. Alafu ile ya pili, what are the achievers and failures of promise of Ruto and Kenya Kwanza regime in one year? Mimi naona hiyo sisi watu wa Azimio hiyo haituhusu. Sababu ukiuliza watu wa regime ya Ruto one year, mtu wa Kenya Kwanza angekuwa hapo ndiye angejibu. Sababu sisi hiyo haituhusu kabisa. Sisi tunaona wamefail. Hiyo ndio maana yangu ya point zangu.
This evening, I want to address a number of issues affecting our country because this country is stagnant. The country is not moving on, and I have come here to confirm that it is not moving because Raila Amolo Odinga has not said so.
Angalia mbele, acha kuangalia wanawake. Huu ni skirt.
So it will never move.
Niko na wewe tukitoka.
So somebody is talking about ODM expelling some members from the party. I want to stand here to confirm that my local area member of parliament kule Rongo constituency penye ninatoka pia alienda State House, na wakati alikanyaga State House mambo yake kwisha. And I've come here to confirm that that guy must have left this country. You cannot betray Raila Amolo Odinga, then you are still working in this country freely.
Hey,
Raila Amolo Odinga is an institution. Raila Amolo Odinga is the constitution. Raila Amolo Odinga should be in our syllabuses so that people can read about Raila Amolo Odinga.
very good intellectual. I support you.
So if you don't read about Raila Amolo Odinga in primary school, you are supposed to read about Raila Amolo Odinga in your universities.
Hey,
So you cannot betray Raila Amolo Odinga, then you are still saying you are a member of ODM.
doing what?
Those people should form their own parties so that we are going to face you.
Ile ya kuama ya mtego.
We are going to face them in those their local parties.
Asante sana mheshimiwa.
So you cannot abuse Raila Amolo Odinga, then you still remain in the same party.
I support you, sir.
Raila Amolo Odinga has got the best chance to be the sixth. Raila Amolo Odinga the sixth, as we talk now.
May God bless
If you don't believe, go to Uganda. Go to Uganda and joke there. This is when we are going to elect Raila Amolo Odinga to be the president.
you. Mungu atakubariki mheshimiwa.
Because Raila Amolo Odinga,
I swear to God.
Raila has done a lot. What you are seeing here. Recently, walikata hii miti hapa. What we have not witnessed before. Meaning the dictator in the name of William Samoei Ruto ameingia kwa State House na amefanya makosa mbaya sana saa hii.
Akae.
Ruto ameingia kwa salary ya mwananchi wa kawaida.
Yeye alikuwa DJ kwa ngoma ya
Tangu Ruto aingie kwa ofisi, watu wamepoteza zaidi ya 5,000 kwa mshahara. So this is not a guy we are going to entertain. This is a guy who should have gone home.
1 hour the intellectual.
Kama hawezi enda leo, aende kesho. We are not going to joke with William Samoei Ruto. So if you are joking with Raila Amolo Odinga round, at you are in ODM, form your own party.
Atuweni Jalango. Jalango Jaluo jetu Jalango.
Jalango should have done what Raila Amolo Odinga did. Those days, wakati Raila aliingia kwa siasa, Raila resigned from Ford Kenya.
Jalango. Akaenda kwa LDP.
Aka form chama yake akashinda nayo.
Afamu yake.
I want to see Jalango forming his own party so that I change my vote from Embakasi East naenda kumpunish kule Lang'ata. I want to demand respect for Raila Amolo Odinga. Haya, hii mambo ya kukopa pesa, Mr.
You are beating them.
Speaker, nikimalizia. William Samoei Ruto alikuja hapa Jacaranda. Mimi hiyo time I was the Bunge political analyst. Though these days I'm the head of Bunge political analysis.
Wewe ndiye mheshimiwa.
Cheo kubwa kama Mjaluo.
Ai.
So ile time nilikuwa nimesema Ruto hawezi shinda kura. Ile time nilikuja hapa nikasema mimi. Sasa ile time Ruto alikuwa anaambia mama mboga ati yeye hataomba pesa.
Atainua sura yao juu.
Yeye hataomba pesa kutoka nchi za nje.
Sasa hapa ndio wanakuja.
Ndio huyu Ruto sasa amechukua mabilioni ya pesa. Na hii pesa amepea kwa Gachagua na Mudavadi pia.
Oya oya.
So this country, and this is so serious.
Mr. Speaker. When William Samoei Ruto came to power, there are a number of promises that Ruto made, like creation of 1 million job per year. Na juzi juzi tulisikia Gachagua anasema, wewe kama hukupiga kura pale, kama hukupigia William Samoei Ruto kura, ati Gachagua vile Gachagua unamuona, ati anapanga laini kwa State House.
Biseweka gunia hapo sehemu nataka tutasikia. Boniruhusu media kacha.
Gachagua, kwa wale ambao hawakupiga kura. So mimi nataka kusema ya kwamba kulingana na katiba hii ambayo tuko nayo saa hii, this is a constitution which was adopted from United States of America, where we have a strong democracy. This katiba cannot work in our country. We want this constitution to be repealed so that Raila Amolo Odinga can be elected and opposed. That's why we want this katiba to be changed. Because through the normal democratic processes, they have been subverting the will of common mwananchi. So we want this constitution to be repealed so that in 2027, Raila Amolo Odinga becomes the president. Should Raila Amolo Odinga think otherwise, we would want Babu Owino to vie so that he will be backed by Kalonzo Musyoka. Thank you.
Thank you, honorable member, for speaking the reality. The God bless you abundantly. Jesus what? Wanabunge, habari zenu. Siku yangu imekuwa njema na nimefika hapa. Tulikuwa kanisa huko Rugoi, tukikemea Ruto kuku yake endelee kukufa. So kuna kitu moja mheshimiwa amesema hapa, kitu muhimu sana. Huwezi sema wewe ni mwanaume na unaogopa. Jalango alisema you are resigning. Do it as fast as possible. Tuonane. Baba alisema tutaonana na wewe. Na mimi sijui kwa kitu ya kwanza mwanabunge mtasamea. Mimi sitawahi omba Mungu tena. Na nimekota kwenda kanisa, na sasa kanisa karibu na boma yangu. Unajua huyu Zakayo ndiye alikuwa DJ wakati Yesu alikufa. Na Petro ndiye wakasema baba ya Yesu akasema usiwahi weka ngoma kwa boma yetu. Na sisi tuna ngoma. Sasa hii ngoma ya promise, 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 promise. Sasa tutaki. Wacha tukae hivyo na uhai yetu na Mungu atubariki. Tumezoea hardship. Kama Masai hajaiona barabara ya lami na ako dunia hii. Na sisi tuko na highway na tuko na airport na ako dunia hii. Sasa tuseme nini? Ati yo mara maendeleo, mara maendeleo Nairobi hakuna. Nairobi ni kukula. Hakuna kitu kingine. Hatunataka barabara sio ya lami ipite Jacaranda ende inapeleka mtu wapi? Na mtu anakaa pale chini. So Uria Arap Samoei Ruto. Mimi kama mwanabunge nilisema wacha kusumbua vijana ndogo ndogo. Unajua pale Raila yako? Unajua pale Wajackoyah yako? Unajua pale Wajuna yako na pale Martha Karua yako. Tafadhali mkisasema hata umesema wewe mwenyewe huna shida na Azimio. Na Azimio ni sisi. Hauna shida na Azimio, unashare kwa nini? Kama huna shida. Alafu mara kupiga watu, wacha niwaambie kitu moja, mandugu zangu. Speak the truth will set you free. Na niliwaambia kitu moja hapa na ni vile mshikanishangi. Unasahau mtoto anakupitishia ujumbe. Lakini jua hivi, hiyo ujumbe umebaki na akiwa na njaa kwambia dadi niko njaa. Hiyo ujumbe uko na hata ukimpiga kofi ufanye nini? Hiyo ujumbe uko na. So William Samoei Ruto, Wakenya wako njaa. Hiyo ujumbe utakuwa nayo mpaka ukufe nayo. Na nilikwambia ujumbe mwingine kwamba Wetangula Mudavadi wamekula kuku yako yote. Hiyo ujumbe uko nayo najua. Si hata hujui. Na mimi naambia ndugu zangu, imefika mahali kila mtu acheze kwa mlango yao. Mnasema ati yo mara sijui nini ajalu na we've sponsored several MPs in Western with ODM and I can count them. Even the governor Kakamega is ODM member. And then you come here and say ati bila kupita kwa ODM huwezi kuwa mtu. Very stupid person. Na basi umepita, mlifungua yenu au mnaenda kujoin Ruto? Swali ni hiyo. Atwoli, ulifungua chama ukaita Waluhya pamoja, mwende kwa Ruto kule pesa. Hiyo tumbo yake inakaa kama nyani hiyo ng'ombe kabisa, zaidi sana. Ambia Atwoli kwa mwanaume ya kuunganisha Waluhya kufungua chama ikwe moja na uite wote. Si kusema ati huu ni mbaya, huu ni mbaya, huu ni mbaya na hujawahi fungua. Sisi tuko chama moja ilifungua Raila Amolo Odinga. That's why we worship him. Mimi nikiona Raila napiga magoti chini, I worship him because they are playing all Luos together. We are tuna hiyo tumbo yako.
Kazi yako ni kuchukua mama wa media sijui nini. Alafu kafundisha Sakaja tabia mbaya ya kuangalia dimples. Akiangalia nyuma ya mwanamke anakufa, hata karibu na kuongeza gari chini. Atwoli, tabia yako ni mbaya. You are not leading this point in the right direction. Ya pili, mimi naambia ODM members from Raila Amolo Odinga that Babu must be the chairman of ODM. He has fought a lot. Na mimi naambia mandugu zangu hapa, there are only two people who has been, yani wako na makesi karibu 100 juu ya ODM. Ni Babu Owino and Gaucho Collins. Na sio siri nasema. Wamewahi pigwa, wamewahi wekwa korokoroni, wamefanywa nini? Alafu wengine wanakuja kusema ati hizi ni ODM members wapewe a chairman. Hakuna. Babu lazima kuwe chairman ya ODM. I'm demanding this because how many cases he has with ODM? Huyu mtu mwingine si kama Goba kuna kesi gani? Anataka kuwa youth leader. Ambaye kuwa na kesi ya ODM. Hata hana alama. Hata hana alama ya ODM. Alipata uji imekaa hivi akakunywa akaenda nao mbio. Alafu matokeo ni maragwe na michele. Afadhali hata Gaucho kwa MCA. Anakuja hapa vijana anafurahia hiyo siku. Lakini ng'ombe ingine kimekaa hapa aende kabisa. The next thing, nikimalizia, wanabunge, nimefurahia sana na nyinyi upende huyu mtu. Sasa Raila Amolo Odinga, mimi kwa maombi yangu peke yangu binafsi, sijui wanabunge wanasema nini. Tafadhali niwekee Babu Owino kwa chairman ya ODM. Mbadi is nominated. Yaani hana chama, nominated hana chama. So Babu Owino must be the people's ODM chairman. And may God bless you so much. Na nimefurahia sana kuwaona. Mama Soweto karibu sana. Karibu sana Mama Soweto. Mungu akubariki.
Na mimi kitu mimi naweza ongelelea Ruto. Tangu ingia kwa kiti umeumiza wamama, umeumiza watoto, umeumiza wanaume. Hii kila saa yako unakaa kila siku sijui nimetenga, unatengua asubuhi. Mimi haki mu nipendezi Ruto, acha nikwambie. Au nipendezagi. Na acha nikwambie ni service zangu niliacha kupatia UDA, napatianga service Azimio. Na wacha nikwambie Mheshimiwa Ruto. Hii Buragalole yetu utaishughulikia tangu lini?
Tusi Atwoli kabisa.
Hii unaona hii skimu yetu hii ya kosu ishughulikie tafadhali, tupate hata mahindi, tupate kitu. Hii ya hero mchele, hata raundi hata tupande mchele kutoka kwa nchi yetu. Mchele zinatoka Pakistan, sijui Indonesia, sijui wapi. Promote your industry. Tangu uingie mwaka mmoja imekuwa ni karibu miaka 5. Mheshimiwa Ruto, mama Mbogo ana complain. Watu wana complain kila saa, unaweka kila saa tax. Mimi nimechoka na wewe Ruto, nimechoka na wewe. Sijui nihamishe unipeleke mbinguni. Juu niko na passport lakini Saudi ndio ulishafunga. Nikienda Saudi naambiwa mimi ni mweusi, mara sitoshe kufanya kazi. Mimi nimechoka na wewe Mheshimiwa Ruto. Na wacha nikwambie Ruto, tafutia vijana kazi. Hii kazi kwa vijana ulitenga, wakulima sasa umewekewa ushuru ya juu, au chukui mahindi yao, unachukua mahindi Zambia. Kwanza hao walio wenye sasa wanakusifu hapa sasa ndio wanahangaika. Mahindi yao itauzia kwa shamba na hawa wakale wenyu. Chukua mahindi zao urudishe, upunguze mahindi kwa 60 bob 2 kg. Hii mambo ya kununua mahindi sijui 250, mimi hata nakonda, mimi nimekonda, acha nikwambie Ruto. Nimepunguza mafuta. Jua hata raundi hata sikulangi hata lunch na breakfast, nikula sapa na kuingia na kulala. Basari ulitoa. Mimi nimekonda, si kuanga hivi nimekonda. Mimi nani nimemwambia? Juu nilikuwa nikivaa nguo inatoa shape. Lakini raundi hii shape. Na shape yangu imepungua. Hata sasa nikienda na Nicki Minaj, Nicki Minaj ananipiga kompe. Na wacha nikwambie Mheshimiwa Ruto. Na we Musalia Mudavadi. Musalia ulienda pale unaibisha Waluya na Waluya wenyewe ndio wanaosha uria mavyombo. Suingiza wana Waluya kwa ofisi. Watafutie kazi ya maana. Wasaidie. Juu unaibisha Waluya, acha nikwambie. Tu umeweka mbele unakula tu na kukuza tu kila siku na kiporo ya ugali. Acha nikwambie Mheshimiwa Mudavadi, you are useless. Na wewe you are useless. Juu sasa hakuna cha unashughulika. Na sasa mambo ya democracy.
Wewe mama
Acha nikwambie. Sasa hakuna demokrasi.
Juu kama kulikuwa na democracy, mbona alikata hii mti? Tukiongea dakika 2, oh sijui tumeingizwa kwa boot. Dakika 2. Na wacha nikwambie Alfred Mutua, tafadhali nasikia watu wakicomplain kwa ofisi. Wakisema sasa waendi Saudi, waendi Qatar, waendi Dubai, waendi wapi? Fungua kazi za nje. Wacha nikuambie hata Mama Soto mimi nimeamua kurisk. Juu nilifanya Saudi miaka 2. Mimi nikipata tena mimi ninaenda. Juu saa hii unaniambia sijui nitoe 100,000 na 200. Sina hiyo pesa. Mimi ningelikuwa na chance ningeenda. Juu sasa umefunga njia zote. Sasa hawa mama watafanya nini? Sasa ukipandisha mboga kwa ofisi umeona wanakosa kazi. So wasaidie tafadhali Alfred Mutua na Mheshimiwa Ruto.
Tusi Mudavadi.
Wasaidie wapate hiyo kazi ya Gulf. Kama ni process isichukue miezi 3, ichukue wiki 3. Akifanyiwa kama ni passport, medical ni 2 kwa wasichana, medical ni 1 kwa vijana. Washughulikiwe. Kama unataka kuongea na mimi Mama Soto niko pale B Center. Lakini bora Musi niweke ndani. Because me I'm the coming actor and I can do theater, na mimi nimeshukuru.
Shake, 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 shake.
Kwa hiyo, na ndio hiyo shake my bomb bomb.
Mkataza hiyo siku. Ile siku Raila alienda KICC.
Tapika.
Kwa hizo vitu sijui Ruto alishindwa kupea Wakenya chakula. Sasa sasa hii anasema ati sijui ni weather changes. Mimi nataka nikuambie Gachagua, Raila Kenya hii huyo ni baba ya kila mtu. Na Raila, bila Raila hata we ungekuwa unakaa kama nyani ukiongelelea jina yake hapo ati huyo mzee. Raila kwani si ungemkataza hiyo siku, ungemfukuza siku ile alikuja. Si alikuja na gari yake. Alikuja na mali yake. Hakuna hata mafuta mlimwekea akuje nayo KICC, ndio ukuje usimame huko Kericho mkisema ati huyo mzee wa kitandawili ati anaenda kukaa mahali marais wanakaa. Kwani yeye sio rais? Raila ni people's president. Lakini kuna wajama wengine hapa wanaingilia jamii yao sana. Ati my friend, lazima uheshimu jamii yako. Mara ne ng'ama dwa wuoyo mondo owuo.
Songa. Kennedy Songa Songa. Mimi natoka Migori. Mimi nasema hivi. Mimi nikianza kuongea mimi naomba tu Mr. Speaker nitaenda, yani point ya kwanza nitaenda out nje ya mada kidogo. Mi leo nataka kuongea na Uhuru. Huyu jamaa hata kama watu wanapiga kelele, betu useme tu kweli. Ukiona Songa ni mchafu, semanga tu Songa ni mchafu, next time nitaoga. Si ati ukisema Songa ni mchafu, mimi nataka vita. No. Ati kwani ninuke mbele ya watu na useme tu, na ukienda pale unasema Songa inanuka. Mbona usemi mbele yangu na niende nioge na maji ni bure? Kama sina pesa watu wanaweza kunichangia niende nioge. Umenisaidia? Naenda kwa mada, hata useme niende kwa mada, wengine wamesikia. Nasema hivi, mada yangu nasema hivi. Mimi tuna complain kila siku. Sana sana watu tunatoka Nyanza. Tulikuwa tunajua hii kitu tunachukua. Lakini mtu alitumislead kabisa kabisa kabisa.
Order, order, order members.
We nyamaza niongee.
Order, order members.
Nimeomba ruhusa, nataka kuongea.
Order. Order members. Order members.
Nimeomba ruhusa na nitaongea hapo.
Order songa songa. Hatuwezi andika mada na tunakuja kwa floor tunasema vitu zetu.
Bas. Mimi nimeomba.
Members, lazima tukue na debate.
Bas leta niende na hiyo mada, leta.
Lazima tukue na proper plan.
Siwezi kosa point. Leta.
Hata
Wacheni wacheni speaker chenye anasema.
Mada. Tuongee.
Wacheni speaker a control the house.
Sawa, nikianza na hiyo mambo ya demokrasi. Nasema hivi, demokrasia hakuna Kenya. Sababu gani demokrasia hakuna Kenya? Kama mimi mtu anasema Kidi Songa Songa ni kiongea, wengine wanasema mara wao mara nini, sisi tunaongea vibaya. Na Tuli akiongea wanasema Tuli ameongea mzuri juu Tuli ako na pesa. Kitu nataka kusema, wa vijana wadogo sisi tuko na point hata kuliko wale wako juu. Sababu gani? Mimi nafanya kazi kwa muhindi, nakatwa, lakini holiday ya last time Atwoli alikuwa na Ruto. Atwoli hawezi sema wafanyikazi waongezwe pesa, na yeye anaongezwa do.
Na mimi hao pia ongezwe. Wanasema Jaluo ni wabaya.
Mimi sitaki kuongea mambo ya Waluya. Mimi sitaki kuongea mambo ya Waluya. Juu Waluya wako na shida yao.
Wanajua vile watasolve hiyo shida yao. Sisi Wajaka pia tuko na shida yao, na mimi nilizaliwa Kenya. Siwezi gonga ati nigonge Wakamba, nigonge wa Kikuyu. Hiyo mambo siasa ya kugonga kila kabila, hiyo kitu iliisha kitambo. Hii iliisha kitambo. Lakini hata kama Mr. Speaker anasema ati niache ile point yangu ya kwanza, lazima niongee. Nataka kumwambia kitu ilifanya saa hii tunateseka watu wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Kusema tu kweli. Nataka kumwambie kama tulikuwa na kila kitu, huyu jamaa alikuwa anajua ile siku fulani wanaenda kutangaza. Sababu gani saa hii naenda kwa barabara na Chebukati alikuwa pale? Kama Msando aliuawa ya last election, la election but one, Msando alikufa juu ya election. Sababu gani Chebukati hawakupotea na Chebukati? Sababu gani hawakupotea na Chebukati? Na walikuwa na mamlaka ya kupotea na Chebukati. Kama walikuwa na mamlaka ya kuua Msando, sababu gani hawakuwa na mamlaka ya kupotea na Chebukati? Na walikuwa na kila kitu. Sisi ndio tulikuwa, mimi nilikuwa nalala kwa nyumba nikijua this time round tumechukua. Hapa Jacaranda Uhuru akikuja anasema yeye kitu ataachia brother yake mkubwa. Kama nikuulize kweli, wewe unaweza kunyima brother yako, ndugu yako, toka nitoke, ukiua mama siwezi ona jua. Alafu unyime brother yako shamba na upee jirani shamba. Na damu ni nzito kuliko maji. Ni ukweli. Huyu jamaa alitucheza. Anasema ni mandugu, hakuna hapo bwana. Mimi kwa maisha yangu community siwezi trust ni watu kutoka Central. Kama kwa nyumba anaweza kaa na wewe, anakupima tu, anakupima tu. Ukienda kidogo, ukienda unarudi kama ni vacant, utapata kama ni vacant. Mimi beta hata Raila Amolo Odinga tungeweka Kalonzo kuliko Martha Karua. Hata saa hii kama tutakuwa kwa debe, na mimi naomba mbele ya media, mimi naomba, mimi nimechoka na stress. Baba Raila Amolo Odinga, kama unanisikia, mimi nakupenda na nakupenda sana. Hakuna siku mimi nimesahau lia mtu anatembea apart from Raila Amolo Odinga akipigwa tear gas. Nasema hivi, Raila Amolo Odinga, usisimame this time round. Wacha pia hawa kabila wengine kama Wakamba pia walie. Tumelia ya kutosha. Na kama unachukua running mate, we nyamaza, we upigange kura.
Yanga.
Kama ni lazima Kalonzo asimame na Azimio. Kama ni lazima Kalonzo asimame na Azimio, running mate asitoke Central. Hao watu wa Central wanadanganya watu.
Thank you, honorable member, for saying nonsense.
Kiwa moto. Kwa majina naitwa Oria, natoka Siaya County. Mada nasikia mada. Songa. Mada nasikia mada ni William Ruto, chenye William Ruto amefanya kwa hii miaka moja. Chenye William Ruto amefanya kwa hii miaka moja. Hiyo ndio mada. Hiyo ndio mada. Haya.